Kabisa. Lakini kuna zile punching fulani hivi nataka nione atazipiga au vipi, lakini kabla yote, kwa sababu anaingia huko ndani tutaonyesha mambo mengi, lakini unakwenda kuonesha kipaji gani? Sisi tunaangalia kuimba na kucheza, wewe unaingia kwa ajili ya nini sasa?
Mimi kule naingia kwa ajili ya kuimba, pia naimba hip hop na chana mziki. Lakini pia huwa na dance pia. Yes. Kwa hiyo unaweza nikatoa kidogo kionja kidogo ili mambo yakwende vizuri kabisa.
Ah, tupe basi.
Yes, yeah. What's up blaza, as I wish your boy ila niko pande zote mimi nipo kwenye dila, nataka urafiki na haya mahela, we amini ubatize so kipai mala, niko pande zote mimi nipo kila idala, sio mziki tu nacheza na mpira, niko freshi mimi nipo kile do ho yeah, sichezi naweza, nataka kuichombeza mchizi, ongeza bidii usije ukateleza, nashika kipaza na anza kupaza sauti yangu, watu wengi na waliwaza mwanzo niliona giza na sasa naona mwanga, walizani na igiza wakaniita mjinga, na sasa najigamba kwenye jiji la Makamba, na sasa najigamba kwenye jiji la Makamba.
Haya baba, asante sana, endelea kujigamba katika jiji sasa la Dodoma.
Yes.
Tunatarajia sooner or later mambo yatakuwa mazuri kabisa. Washiriki mbalimbali wamejitokeza hapa na kikubwa ni kuonyesha kipaji chao. Bwana mkali mmoja yuko hapa, inakuwaje mzee mzima?
Inakuwa poa sana bwana.
Bwana, ukiangalia hizo bling bling mzee alizoweka na vitu fulani amazing, madini ya hatari. Bwana umetisha sana na kwanza umejiandaa vizuri kabisa. Kwanza umetokea wapi? Najua kwamba umetoka safari ya mbali.
Yaani mimi kabisa nyumbani Kigoma, ila kwa hapa Dodoma nimekulia hapa kwa sababu ni mkazi na mimi nafanya biashara zangu ndogo ndogo za ujasiriamali pande hizi Dodoma.
Nini kilikuvutia kuja mashindano ya Club Raha?
Kwa sababu ni kitu ambacho yani mimi kama mimi na kipaji na isitoshe pia nahitaji kuja kuonyesha kipaji changu nilichokuwa nacho, kwa sababu siku zote unakwambia unapokuwa na kipaji usikifiche, yani kakionyeshe. Na isitoshe pia nikaona kwamba Club la Leo ni watu ambao nawashukuru sana, na hapa tena shukrani kubwa sana kwa sababu ni watu ambao wanatujali sisi kwa kuonyesha vipaji vyetu bila gharama yoyote, umeona, na wanahitaji kutuendeleza vipaji vyetu, umeona. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, shukrani nyingi sana mimi yani nawapa nyinyi kwa sababu ni watu ambao mnatuangalia sana, si ambao ni wasanii ambao wako underground au ni watu ambao tuna vipaji vya aina mbalimbali kwa ajili ya kuviinua vipaji vyetu.
Bana, hiyo ndio siri kubwa kabisa ya Club Raha Leo na 2018 msimu wa 4 tumekuja kivingine, tunaangalia vile vile muziki wa tamaduni, taarab. Tulikuwa tunahangaika sana taarab kusema inawezekana hapa ukanda huu wa kati labda tusipate watu wa taarab, lakini moja kati ya washiriki ambao wamejitokeza ni katika upande